Karibu Tuzo Online.
Furaha waliokuwa nayo ni alama tatu walizozipata licha ya mchezo kuwa mgumu si haba, lakini ndivyo alivyo, kama ambavyo unashuhudia shangwe ilivyokuwa. Mambo vipi?
Poa kwema, alhamdulillah kabisa, pia kabisa.
Mzima? Uko vizuri? Kama kawaida, nje ndani, umeenjoy hapa, ndio umefurahi, mmeshikilia roho.
Wewe unasemaje? Una kabisa unabwata hapa ndo kwa Mkapa.
Hakuna
Ah, wewe tulia wewe. Kushikilia roho vipi kwa kushikilia roho?
sio Yanga, hivi sio Yanga.
Tumeweza na tumepambana na tumepiga na tuna kuwafumua. Shoshazoea kutupiga piga mbwa wale. Wanapenda kutufumua fumua kwao na leo wamekipata nacho.
Cha moto
Na cha moto bado.
hapa ndio kwa Mkapa, ampe
Ampe salamu Konstantini. Tunaye. Ampe salamu Konstantini.
mna hapa kwenye tanuri la moto machinjioni ubaya ubwela hatari mchezo.
Tunakuja malizana naye ubaya ubwela kabisa. Unabwata. Sawa, kutangaza na bwata tena. Ah, kabisa.
Mna mechi inayofuata Januari mnawafuata, mnaonaje? Haina shaka.
Haina shida.
Yaani kekuja lazima tutandike.
Kwenda paki basi.
Lazima tupige.
Kwenda paki basi.
Lazima tuwapige.
Tunapaki basi.
Lazima tuwapige.
Kufunga tumewafunga lakini chenga tumewala.
Kibu Dennis
Kibu Denga. Hatuna deni naye. Hatuna deni naye. Hatuna deni naye kabisa. Mpira mchezo wa makosa. Unapokosea lazima uadhibiwe. Sawa? Japokuwa tulikuwa tunalialia sana, lakini Mwenyezi Mungu kaweka kitu subra. Subra ina malipo. Na kabisa.
mliomba sana dakika za jioni.
Maana tulikuwa tunaweka roho zetu juu kama tunakula tambi. Haya. Kweli mwana.
Kandaji, ubaya ubwela, kwa Mkapa toki mtu.
Ubwela. Na bado ubaya ubwela.
Ubaya ubaya ubaya, hawaamini, hawaelewi, hawajui kimwakuta, watasimulia, hawaamini macho yao.
Huu ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Na hawaamini macho yao. Na bado hawajui nini kimewakuta. Hii ndo Simba. Hii ndo Simba. Na bado.
Mama vipi?
Hii ndio Yaani hii ndio Simba tunayoitaka.
Huyu ndo mnyama,
Huyu ndio mnyama, this is a Simba.
huyu ndo mtetezi wa nchi,
MC Zungu anasema this is a Simba. Huyu ndio mwananchi anaheshimisha nchi.
huyu sasa anailinda, anaheshimisha.
Huyu ni balaa. Yaani ni balaa. Ndio.
Bana vipi?
Ubaya ubwela.
Swali na jezi ya Arsenal, una enjoy tu, unajisikiaje mwanangu?
Ubaya ubwela. Kama kawa. Kama kawa. Furaha. Furaha.
Umeenjoy?
Nawafuata kwao.
Furahi. Sauti imekata, sauti imeisha.
Nawafuata kwao. Nawafuata kwao. Ubaya ubwela, this is the Simba brother, sisi hao.
Wamechonyeza hapa hapatoki mtu hapa.
Hawaamini macho yao. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Maana halisi ya ubaya ubwela.
Ndio hapa.
Yaani sasa hivi tunaona safi ndugu yangu.
Bana vipi? Swali.
Poa poa.
Hongera mwanangu.
Asante sana.
Ilikuwa sio mchezo.
Bana, sio mchezo, na hata hivyo
Mlikuwa mnashikilia roho.
sio Mwarabu huyu tu, Waarabu wote wakijaga hapa wenyewe wanajuaga mziki wetu. Hata huyu Mwarabu mkubwa kabisa Al Hilal anajua mwenyewe akijaga hapa lazima anyongwe. Ndio maana ubaya ubwela. Na sisi tumejipanga mwaka huu.
Poa poa mwanangu, poa poa mwanangu, poa mwanangu.
Asante. Sawa.
Furahia na enjoy vibe hili la wanasimba kutokea Benjamin Mkapa. Shangwe la mashabiki wa Simba ambao tayari walikuwa wamekwisha kuanza kutoka uwanjani, na baada ya hapo kusikia goli limefungwa ndani huko, wanapata shangwe wakiwa nje huku. Lunyasi mnyama mkala wa mwituni anapata ushindi wa magoli 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien. Wamba wanaangalia hapa, Wamba wanaangalia kwenye simu kuona ni goli ama si goli, hawaamini macho yao, wanashuhudia goli kama ambavyo unaona. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanavyofurahia sasa. Tayari walikuwa wameshaanza kutoka. Mzee hutaki kuzungumza lolote tu mzangu. Mzee hataki kuzungumza chochote kabisa. Wamba hawaamini, wanataka kushuhudia ni goli ama si goli. Ni kama hawaamini hivi mashabiki hawa wa wekundu. Kwa hiyo Kibu Dennis Mwamba
Kibu Dennis Mwamba. Hey! Sasa tumemaliza, lakini kwa ukweli kabisa tumemaliza ngoma kiugumu.
mlikuwa mnashikilia roho sana.
Tulifikia mpaka kukata tamaa.
Mpaka wengine tunakuta hilo goli tunalisikia, tunaangalia kwenye simu tumeshatoka.
Mshatoka. Mshatoka.
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu, lakini yote kwa yote shida ni alama tatu. Kwa kuwa tumeshazipata, tuna uhakika wa kuenda robo fainali.
Shida ni alama tatu. Ndio. Kuna
Sisi ndio pekee tutakaoliwakilisha taifa hili kwenda robo fainali.
nyie tu.
Timu zitakazobakia 8, Tanzania itakuwepo moja, Simba Sports Club.
Wewe.
Yeah.
Vipi?
Andika hiyo, save hiyo.
Mechi umeonaje? Mlikuwa mnashikilia roho sana.
Hapana, unajua unapocheza na timu ambayo iliyokata tamaa, haina uhakika wa kwenda robo fainali, mara nyingi sana mchezo wake wao wanakuwa hawana cha kupoteza. Wanacheza kwa vyovyote itakavyokuwa, wao hawana shida. Kwa hiyo wanapokutana na timu ambayo ina malengo, lazima watakuwa wanasumbua, kwa sababu wachezaji wanacheza kwa tempo ambayo kwanza wajilinde ili wacheze na mechi zingine, lakini la pili wanatafuta matokeo na bila kuharibu mechi. Hiyo ndio shida ambayo iliweza kutukabili kwa muda mrefu, lakini yote kwa yote timu yetu haikuweza kukata tamaa mpaka tone la mwisho la damu.
Wakati mpo jukwani kuna muda wa pasi wakiwa wanatoa pasi zinarudi nyuma mnalalamika sana.
Tunalalamika kwa sababu tulikuwa tunachotaka tupeleke pumzi ya moto. Hatukutaka kukata moto, tulitaka kupeleka ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sasa wakati ule wanaporudisha pasi zile za kucheza slow, ilitakiwa wakati tushashinda goli 3. Sio wakati sisi hatuna hata goli alafu unapocheza slow game. Sisi tulikuwa tukifurahishwa kwa kweli. Hata wachezaji wetu wenyewe hicho kitu wamekijua. Mimi naamini watakavotoka na hapa baada ya mchezo huu wataenda kuyafanyia kazi na watajua kuwa mashabiki wao jinsi gani wanavyopenda timu yao icheze.
Simba bado mna wakati mgumu sana, hasa hasa kipindi cha pili hivi. Alicheza Bravos kipindi cha pili wakawa wametawala mchezo, hawa nao kipindi cha pili vivyo hivyo, lakini mlicheza pia ugenini. Kipindi cha kwanza mkapiga soka safi, lakini kipindi cha pili kawa tofauti.
Ile mechi ya ugenini kipindi cha pili kule hali ya hewa ilikuwa sio mzuri. Watu wengi sana ambao wanaelewa saikolojia ya kule wanaweza kuelewa kwa nini tulifungwa magoli mawili ndani ya dakika 5. Tulifungwa magoli mawili ndani ya dakika 5 kwa sababu timu yetu ilikuwa haikupata moto. Bado walikuwa wachezaji wetu walichelewa sana kukaa vyumbani. Hatimaye walivyorudi, kabla ile ganzi ya baridi haijawatoka, wale ndo waliitumia hiyo nafasi na kuweza kupata matokeo. Lakini yote kwa yote, wale watakuja kwenye tanuri la moto. Tutakutana nao hapa.
Bado dawa ya kipindi cha pili hamjaipata, kwamba kipindi cha pili Simba ibadilike, iwe inacheza kama ni pumzi ya moto mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo, kila mechi inavyochezwa mapungufu walimu wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa sasa tumepata matokeo ya alama 3 ndani ya kipindi cha pili, ambacho alifanya sabu ya wachezaji watatu kwa wakati mmoja, ambayo katika mechi iliyopita hakuwahi kuyafanya hayo. Mimi naamini mwalimu wetu atakavyoweza kupata muda wa kutosha na wachezaji wake, chochote kinawezekana.
Joshua Mutale hana namba muda mrefu kidogo, lakini leo amecheza, umeonaje?
Ni mchezaji wa Simba, amesajiliwa kuja kucheza kwenye Simba na ameweza kupushi timu na ameweza kusaidia nguvu moja.
Simba nguvu moja, nguvu moja. Umeonaje namna alivyoisaidia timu?
Kwa sababu alikaa nje, alikuwa na nje, alikuwa muda mrefu, hawezi kurudi moja kwa moja akale katika kiwango chake kile cha mara ya kwanza, lakini kitafika kwa taratibu.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Shukrani sana.
Asante sana.